Crazy Rocket now available on PMBet.
Kipengele cha kuongeza mwaka mmoja ikiwa kikosi hicho kitafanya vizuri kwenye michezo yao. Kwa hiyo all the best pia kwa kocha Miguel Gamondi. Gazeti la Mwanaspoti limeandika dau la Mzize.
Sahihi. Sahihi.
Nini?
Gamondi kupewa miezi 6. Kwa ile rekodi yake ambayo amalizagi mwaka mmoja.
Wewe
Tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza. Amestahili hajastahili?
nafikiri Gamondi tu
Amestahili hajastahili?
unataka nini wewe?
Jibu, amestahili au hajastahili?
Sasa ndio niache nikujibu.
No, no, no. Amestahili au hajastahili?
Yaani mkataba ni negotiations za pande hizi. Ndio maana nitaka nikujibu kwamba Gamondi trademark yake sio mtu ambaye anapenda miaka mitatu sijui, ni mtu ambaye anataka uno uno.
Mbili.
Na sasa hivi anaenda kati ligi tayari imeshaanza. Ina maana anaenda katikati ya msimu ambapo anaikuta Al Nassr iko nafasi ya pili.
Na ataiacha katikati mwa msimu pia.
Ipo nafasi ya pili wakati mechi tayari baadhi zimeshachezwa. Anaenda katikati ya msimu ikiwa imebaki miezi 6 ili kuweza ligi kutamatika. Sasa yeye anataka mimi miezi 6 nipeni nifanye kazi, baada ya msimu kutamatika ndo tutafanya assessment kwamba okay, did I deserve this au siku deserve. Kama na deserve ina maana ndo tutaingia sasa negotiations za mkataba wa mwaka mmoja kama kawaida yake. Simuoni akibadilika kwamba anataka miaka miwili, ni mtu ambaye atataka mwaka mmoja, mwaka mmoja, mwaka mmoja. Na ligi ya kule ni ngumu kaka, inachezwa na yenyewe kwa mfumo wa makundi.
Yeah.
Makundi yako 4. Na makundi yote yana timu 9-9. Sasa jianga yeye yupo kundi la kwanza na yeye anashika nafasi ya pili na timu yake. Kwa hiyo anaingia kwenye timu ambayo sio kwamba ni timu mbaya, ishawahi kuchukua ligi almost mara 3 kwenye ligi, mara mwisho amechukua msimu wa 2023-24. Ni timu ambayo kule ni amongst timu ambazo zina power.
Okay.
Na kama ilivyokuwa kwa Young Africans. Kwa nafikiri wakimpa muda na nafasi, he is a very very good coach.
Na Uarabuni bata lipo.
Yes, hivi anatakuwa nakula kanzu kule naye kama kawaida. Gamondi si anafanyaga mzee wa kunani,
Wa kunata.
Kuadapt au?
yani akiingia sehemu ana blend in, yani anakuwa hapo hapo, yani anakuwa hapo hapo.
Mwendane naye.
Sawa, Mwanaspoti ameandika dau la Mzize si mchezo, wakiweka hapa rekodi kama ya Mbwana Samatta ambaye yeye aliuzwa kwa milioni 255, Clatous Chota Chama akiuzwa kwa milioni 763, Louis Miquissone akiuzwa kwa bilioni 2.3, Mzize akizitop hizi zote kwa kuuzwa kwa shilingi bilioni 2.5 kama dili hili litafanikiwa. Mwanaspoti ameandika pia kocha Msauzi amvaa Fadlu asema anajua kila kitu. Kocha Msauzi amvaa Fadlu asema anajua kila kitu. Well, muda utatujibu. Lakini Gamondi aibukia Libya, imeandikwa taarifa hii pia kwenye gazeti la Mwanaspoti, taarifa ambayo tumetoka kuizungumza, huku Ikanga Speed ajipange haswa. Ikanga Speed ajipange haswa. Kwa upande wa kimataifa, Amorim, Rashford, vita bado mbichi. Hawa nao. Tutasubiri tuone. Lakini ni mtihani mzito. Kwa ukurasa wa nyuma wameandika Mwanaspoti, mtihani mzito wa nini tena? Wanasema baada ya juzi kumalizika kwa hatua ya ligi ya michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya, vigogo mbalimbali barani humo wamejikuta katika mtihani wa kucheza mechi za mtoano kuwania kufuzu hatua ya 16 bora ya michuano hiyo baada ya kumaliza katika nafasi za chini. Okay. Okay. Kazito kweli kweli.
Kama kawaida na kwenye Europa mpo chini yetu. Yaani sisi sasa hivi nyie ni wa nyuma yetu. Yaani nyie mnatakiwa kukaa huko chini. Hamtakiwi kutusogelea kabisa. Tottenham Hotspur.
Sema ni mbaya hiyo. Ni mbaya sana.
Huyu alikuwaga top 4, huyu sasa hivi kapitwa point 5 na United.
Afu ghafla. Yaani ghafla.
Timu ana.
Najenga timu.
Sawa.
Unajenga timu kila siku unajenga wewe. Msimu wa 9 huu.
Galatasaray ya haha kwa Osimhen, Waarabu watajwa. Ni taarifa ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8 kwenye gazeti la Mwanaspoti na ndio inayotamatishia Sports Gear leo hii. Hakikisha unaenda kucheza kasino kuanzia shilingi 500. Game yoyote ile ambayo unaamini kwako ina bahati, basi ujue hiyo inaweza kuzalishia pesa na inaweza kukuzalishia magari. Aina kama Nissan X-Trail, Toyota Harrier pamoja na pesa taslim zinatoka kila siku kwenye promotion hii. Na hizi zawadi usije ukadhani kwamba ukiscroll pale kuna muda kwenye zile game itatokea gari pale, hapana. Yaani ukiendelea kucheza zile games unavuna pesa kama kawaida.
Kwenye zile games. Lakini sasa hizi zawadi zingine zinakuja kama bonus hapo baadaye. Kwa hiyo endelea kucheza kwa wingi kadri vile wewe unavyoweza. Jamani, tucheze kwa nidhamu pia. Kama hauna umri kuanzia miaka 18, usiguse website ya PMBet. Usiguse, kwa sababu ikitokea umeshinda, nikwambie tu, gari itabakia huku huku, hautopewa na tutaenda kukushtaki ufungwe. Tembelea website yangu ni www.pmbet.co.tz. Na mpaka wakati mwingine tena, bye.